Naam, hujambo na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na naungana na mwenzangu kutoka nchini Marekani tukizungumza mawili matatu kuhusiana na kile kinachoendelea nchini Marekani baada ya rais aliyepita Donald Trump ambaye ameshtakiwa kwa makosa manne, lakini pia hapo awali alikuwa na makosa mbalimbali ambayo alishtakiwa kabla. Lakini sasa hivi tumepokea taarifa nyingine mpya ambapo siku ya Alhamis alifikishwa mahakamani baada ya kushtakiwa kwa kesi nyingine kama kuzuia ama kutaka kubatilisha matokeo ambayo yalimuondoa madarakani. Naungana na mwandishi mwenzetu kutoka VOA nchini Marekani, Abdul Shakur Abud, ambaye tunataka kuzungumza mawili matatu kuhusiana na sakata hilo. Abdul Shakur, karibu sana. Naam, sijui unanipata?
Nakupata, nakupata, nakupata. Hunipati?
Naam, karibu sana. Ningependa tuanzie kidogo, tupitishe kwenye kile ambacho kinaendelea sasa hivi huko nchini Marekani baada ya rais huyo kufikishwa mahakamani siku ya Alhamisi. Kwa uchache tu tuweze kufahamu picha iliyopo sasa hivi.
Kwa hii leo habari zilizopo ni kwamba mawakili wake wanatakiwa kufika mahakamani, waendesha mashtaka wanataka jaji apitishe amri azuiliwe au asiseme mambo ambayo ni muhimu kuhusiana na kesi hizo, kwa sababu juzi katika mkutano wa hadhara baada ya kufunguliwa mashtaka alikuja katika mkutano wa hadhara na kusema hawa wananyanyasa, wananionea na hayo wanahisi yanaweza kuhujumu habari muhimu zinazotokea katika taarifa habari ambazo anazitoa. Kwa hivyo wanataka mawakili wake wamdhibiti aweze kuzungumza, asiweze kuzungumza kila kitu.
Ndio. Sasa unaweza ukatupitisha kidogo ni kwa nini kesi hii imekuja sasa hivi, na ukiangalia ni vitu ambavyo vilitokea mwaka 2020, kipindi 2021, kipindi cha nyuma kidogo. Tungependa kufahamu ni kwa nini mashtaka haya yamekuja sasa hivi, ukiangalia ni kipindi ambacho kimepita, lakini pia tumebakiza muda mchache sana kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2024.
Uchunguzi huu umekuja kutokana na hali kwamba ingawa tatizo lilitokea wakati alipokuwa anabidi kukabidhi madaraka kwa Rais Joe Biden baada ya kushindwa katika uchaguzi mwaka 2020, na utakumbuka kwamba baraza la wawakilishi liliidhinisha na kupitisha kwamba ana kosa kutokana na hali ya kwamba alijaribu kuzuia mkondo wa serikali kufanya kazi, akimtaka makamu wake Mike Pence kuweza kwenda bungeni badala ya kuidhinisha kuweza kumpatia ushindi. Kwa hivyo ingawa imechukua muda mrefu, unajua kwamba yule mwendesha mashtaka maalum wa serikali alichaguliwa mwaka jana tu. Kwa hivyo uchunguzi wowote katika mahakama yote huwa inachukua muda mrefu. Hii inachukuliwa imekwenda haraka zaidi. Kwa hivyo yeye amechukuliwa kwamba amefanya kitendo hichi miaka miwili iliyopita au zaidi, lakini uchunguzi ulibidi ufanyike kwa kina, na hivyo imechukua muda mrefu. Haikuchukuliwa kwamba imekuja kwa sababu ya uchaguzi au kwa sababu ya kisiasa. Imetokea ni kwamba mwendesha mashtaka alikuwa na kazi aliyopewa, kazi zake uchunguzi, akapeleka ushahidi mbele la ambalo ni baraza la wananchi kama 20 kutoka hili, wakachunguza hali zile, ushahidi uliokuwepo, na wakaamua kwamba kuna swala la uhalifu limetendeka hapa, inabidi ifikishwe katika mkondo wa sheria. Ndio maana imekuja wakati huu.
Ukubwa ama uzito wa mashtaka haya unaweza ukatupitisha kwa uchache ukilinganisha na mashtaka ambayo alikuwa nayo hapo awali?
Hii ni kesi ya tatu ambayo inamkabili rais wa zamani Donald Trump. Kesi mbili ambazo zilitangulia bila shaka zinasemekana hazina uzito kama huu.
Ndio.
Huu ni uzito wake ni kwamba amejaribu kubadili mkondo wa matokeo ya uchaguzi. Amejaribu kusinikiza watu wake wa mafuasi wake kwenda kuvamia jengo la bunge tarehe 6 Januari, wakati pale baraza la wawakilishi lilikuwa linaidhinisha matokeo kutoka majimbo yote. Kwa hivyo hii inachukuliwa ni kesi kubwa zaidi, kwa sababu unajaribu kuleta mabadiliko kama mapinduzi vile, ingawa hajashtakiwa kwa uchocheaji, lakini ameja mabadiliko. Kesi nyingine ambayo inamkabili kule Florida Ile hali ya kwamba alichukua hati za siri za serikali ambao kisheria inabidi ukishamaliza mamlaka yako, ukishaondoka madarakani, unakabidhi katika jumba la kuhifadhi hati za serikali. Amechukua akapeleka nyumbani kwake, akaziweka katika hali ya hatari. Kwa hivyo hiyo ni shtaka dogo zaidi. Alafu jingine ni kule New York ambapo anashtakiwa kutumia fedha zake za campaign ambazo huna ruksa kutumia katika kazi yoyote vile, kumhonga Stormy Daniels, mcheza filamu wa ngono, kuweza kuanzisha. Kwa hivyo hizo sio nzito sana kama kesi hii ambayo inakwenda katika kiwango kwamba alikuwa karibu anavunja katiba ya nchi.
Tanya Chutkan ni jaji ambaye amekabidhiwa kesi hii, na tukiangalia ni mteule wa rais pia aliyepita Barack Obama. Unaweza ukatufahamisha ni kipi kimetafsiriwa baada ya kukabidhiwa kesi hii, na ukiangalia aliyemteua ni Barack Obama, ambaye Barack Obama pia yuko upande wa rais ambaye yupo madarakani sasa hivi. Haionekani kama ni ina uwezo kuwa na upendeleo kwa namna moja ama nyingine, au iko vipi?
Ukiangalia taifa hili la Marekani, demokrasia, sheria ziko imara, taasisi ziko imara. Kuna utenganishi kati ya sheria na utawala wa rais na bunge. Kwa hivyo kwa hakika majaji wote huwa wanachaguliwa na rais aliyeko madarakani, mmoja akiondoka mwingine anamchagua mwingine, lakini wanafanya kazi yao kwa usawa na haki. Ni kweli inaonekana kwamba yeye ni mtu wa aliteuliwa na Barack Obama, lakini mtu anaendesha kesi yake kule Florida aliteuliwa na Trump mwenyewe. Kwa hivyo hakuna upendeleo wowote. Ni kwamba kesi ikishafika katika mtu anaangalia namna ilivyo. Pili ni kwamba yeye mwenye Trump anataka jaji huyo abadilishwe, lakini sidhani kama anaweza kubadilishwa, na anataka mahala kesi inasikilizwa ibadilishwe. Maanake kama nilivyosema pale awali, kesi za hapa Marekani sio jaji na anaamua, ni baraza la mahakimu, na baraza la mahakimu ni wananchi katika mji ule ambapo uhalifu umetokea. Wanachaguliwa watu 12, wanasheria kutoka pande zote mbili wanakuja, wanakaa, wanawachuja wale watu. Anamwona huyu anaweza kunipendelea. Kwa hivyo wale watu 12 wakisikiliza ile kesi wanabidi kwa sauti moja, ikiwa mmoja tu amepinga hapo kesi imeharibika. Kwa sauti moja wakubali kwamba mtu ana hatia au la. Kwa hivyo wao watachaguliwa, watasikiliza kesi. Kwa hivyo ikiwa ni jaji amechaguliwa na Obama au amechaguliwa na Bush au na Trump, haina tofauti yoyote. Jaji pale kazi yake ni kuona kwamba sheria zinafuatwa. Wale waendesha mashtaka watakuja na hoja zao, wa mawakili wa Trump watakuja na hoja zao, alafu wale watu 12 ndio wataamua nani ana hatia hapa, nani ana uzito mkubwa. Kwa hivyo kesi daima huwa inaamuliwa na baraza la mahakimu. Kwa hivyo jaji akiwa ni mtu wa pande wa Democratic haina maana yoyote, manake sheria za huku zinafuatiliwa vizuri sana.
Kila mtu amekuwa na tafsiri yake kuhusiana na tunasema adhabu ambazo anaweza akazipata rais huyu mstaafu endapo atakutwa na hatia kutokana na mashtaka haya. Je, kisheria, kwa sheria ya Marekani ana uwezo wa kufungwa, na kama kufungwa anaweza kufungwa miaka mpaka mingapi kutokana na makosa ambayo yuko nayo?
Kutokana na namna tulivyosikia na jaji mwenyewe amesema huenda kesi hii aliyoshtakiwa ikampatia kifungo cha karibu miaka 20 kutokana na kesi hii peke yake. Maana hizo kesi nyingine kuna vifungo mbalimbali, inategemea ukubwa wa uhalifu, lakini kesi hii kwa sababu inahusiana na masuala ya sheria na kadhalika, kiwango cha juu kabisa ni miaka 20. Anaweza kupewa miaka 5, anaweza kupewa miaka 10, au anaweza asifungwe kutokana na umri wake, lakini kuzuiliwa kushiriki katika siasa. Yote inategemea vipi waendesha mashtaka wataomba. Manake baada ya kesi kusikilizwa kunakuwa na kesi nyingine ya kifungo sasa. Kwa hivyo mawakili na mwendesha mashtaka, lakini mwendesha mashtaka ambaye anakuja anaona kwamba ushahidi uliopatikana hapa amepatikana na hatia, kwa hivyo kesi hii inafaa afungwe miaka 5, miaka 10, lakini juu kabisa kutokana na kesi hii ni miaka 20.
Sheria ya Marekani unaweza ukatupitisha kwa uchache ilivyo kwa mtu ukiangalia nafasi ambayo asha kuchukua na kipindi ambacho kinaelekea, tunafahamu yupo katika mbio za kwenda kugombea. Endapo akakutwa na hatia, tunasema baada ya uchaguzi kupita, ikoje ama itakuwa vipi?
Sasa hapa ndo watu, kila mtu anajiuliza kesi hii inaweza kufanyika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2024. Jaji na mwendesha mashtaka wametaka kesi hii imalizike haraka. Sasa yote inategemea, anaweza na anaendelea kufanya kampeni zake mpaka pale kesi itakapomalizika. Kwa hivyo matokeo ya kesi ndio itategemea. Sasa kesi hii kama ilivyowekwa tarehe 28 Agosti mwezi huu, wanakuja kujieleza sasa, ikiwa endelea mbele, wanaangalia hoja za upinzani, hoja za mwendesha mashtaka, waone vipi wataendelea mbele. Sasa kesi ikifanyika kabla ya uchaguzi, na uchaguzi ni mwezi Novemba mwakani, kuna wakati mrefu kabisa. Kwa hivyo akipatikana na hatia au asipopatikana na hatia inategemea wakati kesi inapomalizika. Hapo akipatikana na hatia hana ruhusa tena kuendelea mbele. Asipopatikana na hatia au kesi ikiwa haijamalizika, anaweza kwenda mpaka katika uchaguzi akachaguliwa, na akichaguliwa ile kesi sasa, akiwa yeye ndo rais, anaweza kuamua kesi hii hatuendelei nayo, akaitupilia mbali. Yeye anaweza kuwa rais au rais mwingine wa chama chingine, wa chama cha Republican. Kama tunajua mmoja ameshasema huyu akihukumiwa mimi nitamsamehe. Kwa hivyo ikiwa kesi haijamalizika, yule rais ikiwa ni chama cha Republican anaweza kufutilia mbali, akasema vigezo fulani havijafuatwa, hatukubaliani navyo, na hivyo kesi hii haina uzito wote. Lakini Biden akishinda uchaguzi, kesi itaendelea na ataweza kuhukumiwa.
Wananchi wa Marekani wao wanasema nini? Na ukiangalia na wafuasi wengi sana, na asilimia zinaonyesha kwamba katika asilimia ambazo tunasema kuelekea uchaguzi wa 2024 ana nafasi kubwa sana. Wao wana mapokezi ya kesi hii yako vipi?
Uchunguzi wa maoni uliotolewa mara baada ya kesi kufunguliwa imeonyesha kwamba asilimia 67 wa Marekani wanahisi kesi hii ni nzito sana. Kwa hivyo ni idadi kubwa, asilimia 67 wa Marekani. Sasa tukija katika upande wa siasa, katika chama chake cha Republican anaongoza hadi hivi sasa, kuna wagombea 20. Yeye kwa hivi sasa ana kati ya 50 asilimia 52 kulingana na taasisi mbalimbali, maanake kila wiki hapa wanapima, wanaona nguvu zake. Kwa hivyo yuko mbele sana dhidi ya wale wengine ambao wanagombania kiti cha urais. Kwa hivyo Wamarekani kwa wingi, hali hii hasa wanasema wanaisikiliza zaidi hapa Washington kuliko ukiangalia majimbo mengine, manake kila jimbo hapa linakuwa na shughuli zake mbalimbali. Kwa hivyo wanahisi kwamba hii ni swala la hapa Washington. Kwa ujumla, wale mademocrats na wale wa mrengo wa kati wameshachoshwa na wanahisi kwamba hii kesi ni muhimu zaidi. Wa Republican, katika chama cha Republican, kulingana na takwimu, ana wafuasi kati ya asilimia 30 hadi 38. Kwa hivyo wao wanamuunga mkono, wanaona ni uonevu. Baadhi ya ma-Republican hata wapinzani wake wanaona kwamba itamharibia maisha yake, itamharibia siasa zake. Kwa hivyo wanajaribu kutafuta mbadala, manake wale wengine wameshindwa. Kuna mazungumzo kwamba hata chama cha tatu kinaweza kujitokeza katika uchaguzi huu wa 2024 kuweza kuwatafuta wale watu wa kati na kati kumweka mgombea kiti mpya. Manake wa Marekani vile vile hawamtaki Biden kwa sababu wanaona umri wake mkubwa, na hawamtaki Trump kwa sehemu kubwa. Wengi wameshasema karibu asilimia 67 hawataki wagombea hao wawili, wanataka mgombea kijana mpya. Kwa hivyo tunaweza kuona mambo ya ajabu katika uchaguzi huu wa 2024.
Umewazungumzia viongozi wa Republicans hapo, kama ulivyozungumza Trump ana nafasi kubwa sana ama ana wafuasi wengi sana. Unavyosema wanataka kama kuangalia mbadala wake, hawaoni kama wana uwezo wa kupoteza mvuto kabisa kutokana na nguvu alionayo Bwana Trump?
Unajua, ni swala moja ambalo wanahisi wao ni kwamba wanataka kushinda. Hapa Marekani vyama ni viwili, Democrat na Republic. Kila mtu anapigania kushinda, kuchukua madaraka. Sasa kufika wakati fulani walihisi kwamba Trump ana watu wengi, anaweza kuwa ni mgombea mwema akashinda, lakini wale ambao wanafaidi kwa undani wanaona kwamba huyu mgombea ni hatari, hawezi kuvutia wale watu wa katikati. Maanake uchaguzi wa Marekani unakwisha katika miaka mingi, ni wale watu wa kati ambao ndo wanachukua uamuzi mara nyingi. Wale watu wa kati siasa wakiona mgombea huyu wa Republican hatufai, wanakwenda Democrat. Kwa hivyo wale wakati tayari wanahisi kwamba hawamtaki Republican, wanahisi wakimchagua mtu mwingine huenda akawavutia wale watu wa kati. Wanataka mtu wa kati. Trump wanamchukulia mtu Kali kabisa, mrengo wa kulia. Kwa hivyo wameingia wasiwasi na kesi zake, wana wasiwasi atashindwa, na wao wanaona kwamba Wademokrat, ikiwa ni Biden, ikiwa mtu yoyote, wakishindana na Trump, Trump atashindwa. Kwa hivyo wameanza kutanabai kwamba wakati umefika kuleta mabadiliko. Wasipofanya hivyo watapoteza viti. Usisahau kwamba sio kiti cha rais peke yake. Katika uchaguzi huu tuna uchaguzi mabunge ya majimbo na bunge la taifa. Kwa hivyo wakipoteza kila kitu, wakimweka Trump, manake wale watu hawatakwenda kupiga kura. Kwa hivyo Democrats wanaweza kupata viti vingi vya bunge na hivyo inaweza kuwadhuru zaidi. Kwa hivyo wao wako tayari kuangalia nani anaweza kuwa mbadala. Walikuwa nafikiri yule governor wa Florida DeSantis anaweza kuwa mbadala akamshinda, lakini anaonekana hafui dafu hata kidogo kuweza kumshinda Trump.
Tetesi za watu kusema inawezekana ikawa nguvu ama ikawa njama ya kupunguza nguvu ya bwana Trump hii, na kesi za mara kwa mara zinagandiana, inawezekana ikawa ni kweli kutokana na maelezo ambayo umenipa hapo awali.
Sidhani kwamba anaonewa au ana nini, anagandishwa kesi hizi. Hizi kesi zimetokea ni kwa sababu kuna ushahidi ambao unaeleza wazi kabisa kwamba kuna tatizo limetokea. Makamu rais wake mwenyewe amekiri kwamba huyu alimwambia ende akajaribu kubadili matokeo. Hakusema kwamba aliniambia moja kwa moja, lakini aliamrisha kitu kama hicho. Kwa hivyo ni wazi na yeye ashasema hadharani. Kwa hivyo watu wanaamini kwamba la, hii haiwezi kuwa amebandikwa kesi hizi. Na usisahau kwamba katika wiki hii tunatarajia kesi ya nne inatarajiwa kutangazwa. Katika wiki hii itatangazwa kule Georgia kuhusu namna alivyojaribu kuwarai viongozi wa Georgia kutafuta kura, kuweza kumwongezea kura aweze kupata kushinda jimbo la Georgia, angepata urais. Kwa hivyo kesi hizi ni wazi, kuna sauti, kuna ushahidi na kadhalika. Kwa hivyo sio kwamba anataka kumvunja nguvu Trump. Matatizo amefanya, anakabiliwa na matatizo kulingana na ushahidi wote uliopo, lakini imejitokeza wakati wa uchaguzi, na yeye ameingia katika uchaguzi hasa kwa sababu hiyo, kwa sababu alifikiri atakuwa na kinga akiingia hatokabiliwa na mashtaka. Alijua fika kwamba atakumbwa na mashtaka. Manake tusahau kwamba bunge lilimpata na hatia ya kufanya makosa ya kujaribu kubadili matokeo ya uchaguzi. Kwa hivyo ni wa Republicans waliokataa kumadhibu. Kwa hivyo kosa hilo lipo.
Baada ya kuambiwa kuwa anashtakiwa na kupewa tunasema kusomewa yale mashtaka, aliyataja kama ni kichekesho bwana Trump mwenyewe. Sasa hivi hali ikoje kwake?
Ye mwenyewe inasemekana watu wa ndani kwake, washauri wake wanasema Trump anaonekana amebadilika kabisa. Katika kesi hii amechukulia kwa dhati, inaonekana ana wasiwasi mkubwa. Trump ana wasiwasi mkubwa hasa kutokana na kwamba gharama ya mawakili imekuwa kubwa sana, na hivyo ana wasiwasi fedha anazochangisha kwa sababu ya kampeni zinakwenda katika kuwalipa mawakili, inafika karibu, anasema wengine wakadiria milioni 30. Kwa hivyo ni fedha nyingi sana. Kwa hivyo yeye hana furaha. Alafu pili, anafahamu kwamba kesi hii ni muhimu. Kama nilivyosema, kesi hii alipatikana na hatia katika bunge, lakini wa Republicans hawakumwadhibu. Kwa hivyo kesi hii hii mwendesha mashtaka anaichukua kutoka bunge anaileta mahakamani. Kwa hivyo sasa ni mfumo wa kisheria unafuata mkondo wake, na hapo sasa tutakuja kuona ikiwa kweli hao wananchi 12 baraza la mahakimu wataweza kuona ushahidi ule ule wabunge walioona, hata wakamuita kwamba wakachukulia kwamba alifanya makosa wakampata na hatia, wanaposema impeachment, wamemfungulia mashtaka wakampata na hatia rais kabla ya kuondoka madarakani.
Mambo ni mazito sana. Mshauri maalum Jack Smith naye anayefuatilia, tunasema anaongoza uchunguzi, anasema kesi imalizike mapema. Ili nalo kwake ni kwa nini hasa anasisitiza kesi kumalizika mapema?
Swala ni hilo hilo, yeye anafahamu, yeye ni mwanasheria hodari kabisa aliyefahamu vizuri kazi yake. Anajua kwamba watu watachukua mashtaka hayo hayo, oh, huyu ameonewa sijui nini. Yeye anataka aimalize haraka kabla uchaguzi, isiingilie siasa. Yeye anataka mambo haya yote yamalizike. Ashachanganya, ashafanya uchunguzi wake, ana ushahidi kabambe wa kutosha.
Hivi sasa kina Trump ndo wataanza kuchelewesha kesi hii. Kina Trump wataanza kusema hatumtaki huyu jaji, hatutaki mahala inafanyika hii, ushahidi hatukupewa kwa wakati, tunataka muda. Kwa hivyo jaji anachelewesha, anawapa siku 10 zaidi, anawapa mwezi mmoja zaidi, huenda akafanyia uchunguzi zaidi. Kwa hivyo kina Trump watataka kuja na mchezo na mwendesha mashtaka maalum Smith anaona kwamba yeye ameshapata ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo hakuna haja ya kuchezesha mpira hapa, lazima kesi iendelee, imalizike.
Nashukuru sana kwa muda wako, maana najua kidogo sasa hivi tumekuchelewesha dakika kadhaa hivi kutokana na ratiba nyingine, lakini nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana na asante kwa kunikaribisha wakati ule.
Na asante sana.
Shukrani.
Naam, ni Abdul Shakur Abud, mwandishi huyu kutoka Sauti ya Marekani ambaye tumekuwa naye tukizungumza masuala mawili matatu kuhusiana na kesi ya Donald Trump ambaye alikuwa rais kipindi cha nyuma, na hapa tumetaka kufahamu yale yanayoendelea dhidi ya kesi yake ambayo inamkabili, ambayo ilitokea mwaka 2021 kama kutaka kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka huo. Ni mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi. Alhamisi ndo kwa mara ya kwanza alifikishwa kutokana na haya makosa, na wengi wakawa wanajiuliza ni kipi hasa kinaendelea. Kwa uchache nadhani umepata kufahamu ama kupata picha ya kile kitu ambacho kinaendelea kutoka huko nchini Marekani. Mimi naitwa GodMuya ambaye nimekuletea yale yote ambayo yanaendelea. Nyuma ya kamera alikuwepo Pradas, Naila Shomari pamoja na Hans ambao hawa wamesababisha mimi kuonekana hapa, lakini pamoja na wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kuruka, ni kushukuru na ni kusihi kuendelea kutazama Global TV na kuendelea kusubscribe na kutufuatilia mitandaoni kama Global TV Online. Asante.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.